Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, karibu katika kipindi chako kipendacho cha Mahaba na Saikolojia. Mtangazaji wako ni mimi Aaron, na kipindi hiki kitakuwa kinapanda kwenye channel yetu hii bomba kabisa, channel ambayo inakuja kwa kasi ya hali ya juu ya Sheko TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza hicho kineno hapo kilichoandikwa subscribe hapo chini, unabonyeza pap, alafu unakwenda pale kwenye kile kikengele pale pembeni yake pia unakibonyeza, then tayari utakuwa wewe ni mwanafamilia wa Sheko TV. Mambo mazuri yote utakuwa unayapata pale ambapo tutakuwa tunapandisha kwenye channel yetu hii. Leo mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, nataka nizungumzie jambo moja ambalo linahusu mahaba, mahusiano ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakileta shida kidogo kwa baadhi ya wanandoa. Kuna kitu ambacho kinaitwa pepo la ngono. Sijui wewe mpenzi mtazamaji wa Sheko TV ulishawahi kusikia kitu kama hicho, pepo la ngono? Unasikia yule fulani ana pepo la ngono. Lakini kuna watu wengine wanakuambia mke wangu ama mpenzi wangu ana pepo la ngono. Inaweza ikawa ina maana tofauti na ile ambayo mimi nafahamu, lakini mtu anapokuambia ana pepo la ngono ni mtu ambaye yeye kila wakati anawaza kufanya mapenzi tu. Yaani yeye kila wakati, kila anapokaa yeye ni ngono ngono tu, anawaza kufanya ngono ngono tu, kuangalia picha za ngono ngono tu, kusikiliza maelezo ya kingono ngono tu. Hao ndio wale watu ambao tunasema kwamba wana pepo la ngono. Sasa kwenye ndoa zetu hizi tuna watu ambao wana hizi, wana haya ambayo yanafahamika kama mapepo ya ngono. Unaweza ukakuta umeoa huko na mke wako ndani, lakini mke yeye kila wakati yeye ni mtu wa kutaka tu mkae chumbani na kufanya mapenzi. Yaani yeye hana swala lingine, hataki mkikaa mjadiliane masuala ya mahusiano, masuala ya maisha mengine. Yeye ni ngono tu, anataka kufanya tu mapenzi. Sasa huyu kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ana pepo la ngono. Na watu kama hawa ni hatari sana kwenye mafanikio, kwa sababu unaweza ukajikuta wewe siku nzima mko ndani tu. Hili mmefanya hili, mmefanya hili, siku nzima inaisha nyie ni kingono ngono tu, jambo ambalo nadhani sio zuri. Lakini kuna wanaume wengine yeye kila wakati yeye akienda akirudi, yeye ni anataka awe karibu na mke wake. Sasa hawa ndio wale ambao tunasema kwamba wana mapepo ya ngono. Lakini sasa unawezaje kuishi na mtu wa namna hii? Let's say wewe ni mke na umeolewa na mwanaume ambaye wakati wote yeye anataka kufanya mapenzi tu, unafanyaje? Au wewe ni mke, mume wako yeye kila wakati anataka kufanya mapenzi, unafanyaje? Nadhani cha msingi hapa ni swala la kuzungumza tu. Hakuna option nyingine zaidi ya kukaa na kuzungumza naye kwamba mke wangu, kweli kila wakati ni mapenzi tu, hakuna vitu vingine vya kufanya, hatuna muda wa kukaa kujadili future ya maisha yetu. Wewe kila nikiingia tu ndani hapa ni mapenzi, kila nikija huku una nadhani inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo nadhani ukiwa unazungumza naye mara kwa mara ni rahisi kukuelewa, lakini kama itaendelea hali hiyo, basi nadhani ni vyema ukaona wataalamu wa masuala ya kisaikolojia, kwa sababu inawezekana wewe ukahisi ni mtu wa kawaida, lakini kumbe ana shida. Ni ukweli ulio wazi kwamba mtu ambaye amekaa kingonongono tu atakuwa na matatizo kwenye ubongo wake. Ni wakati mwingine lazima ubongo wako ufikirie mambo mengine, ufikirie kuhusu kutafuta pesa, ufikirie kuhusu masuala ya kimaendeleo, ufikirie pia kuhusu namna ambavyo watoto wenu au familia yenu inaweza ikaenda mbele kuliko kuwaza hivi vitu. Kweli mapenzi yapo, lakini yana wakati wake wa kufanya. Sio kila wakati mapenzi tu, kila wakati mapenzi tu. Nadhani ni vyema ukakaa na kujiangalia upya. Na ni vyema pia wale ambao wana tabia wao kila wakati simu yake, ukiangalia kwenye simu yake ni picha za ngono ngono tu, message ambazo amekuwa akichati na watu yeye ni kingono ngono tu, ni jambo baya sana. Na ndio maana wengine hata pale ambapo simu zao zinakaa sehemu ambazo si karibu na wao, basi wanakuwa na hofu, kwa sababu wanajua kabisa simu yangu mimi ina mambo ya ovyo ovyo. Nadhani sio jambo zuri. Kwa hiyo leo mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, nimependa tu nizungumzie jambo hilo la hawa watu ambao wana mapepo ya ngono, watu ambao wamekaa hawawazi mambo mengine, wao ni mapenzi tu, wao ni mapenzi tu. Jamani, maisha si kwamba ni mapenzi kweli. Maisha sehemu ya maisha inachukuliwa pia na mapenzi, lakini isiwe basi mapenzi yakachukua sehemu kubwa sana ya maisha yetu na tukasahau kufanya mambo mengine ambayo ni ya kimaendeleo. Kwa mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, jaribu kumwasesi mpenzi wako, jaribu kumwasesi mwanandoa mwenzako na kujua, je, na yeye huenda akawa ana pepo la ngono? Na kama ana pepo la ngono unaweza ukaendaendaje naye? Je, unaweza ukazungumza naye akakuelewa akabadilika? Je, Kama haiwezekani, unaweza ukafanyaje ili kuweza kuendelea kuishi mkiwa kwenye mstari ambao ni sahihi? Lakini katika hili pia ni washauri wale ambao wako kwenye mahusiano. Kama uko kwenye mahusiano, basi ni vyema kuwa makini sana na simu yako. Haya mambo ya kutumiana tumiana message za chafu chafu nadhani sio mambo mazuri. Kutumiana picha chafu chafu sio mambo mazuri. Kuna story ya jamaa mmoja ambaye alikuwa anamtumia mpenzi wake picha ya utupu. Anamtumia mpenzi wake picha ya utupu, lakini kwa bahati mbaya jina la yule mpenzi wake lilikuwa limeongozana na jina la mkwe wake. Katika kutuma, badala ile picha kwenda kwa mpenzi wake ikaenda kwa mkwe. Hebu jiulize sasa kama ni wewe, umejipiga picha huko kama ulivyozaliwa, alafu unamtumia mpenzi wako, lakini kwa bahati mbaya badala ya kumtumia mpenzi wako unamtumia mkwe wako. Tena wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume, wewe ni mume, unamtumia mpenzi wako wa nje, let's say, picha ambayo ni huko mtupu, alafu ile picha inaenda kwa mkwe wako. Hivi nini ambacho kinaweza kikatokea hapo kama sio aibu ambayo inaweza ikakufanya ukatamani hata ardhi ipasuke ili uweze kuingia? Kwa hiyo ni vyema tukazitune akili zetu zikawa kwenye mwelekeo wa mambo ambayo ni ya kimaendeleo. Ngono zimekuwa zikiwafelisha wengi sana. Mtu anakaa kwenye kompyuta yeye kutwa nzima yeye ni video za ngono anaangalia tu. Yaani hivyo. Unadhani kwa kufanya hayo inaweza ikakusaidia? Inaweza ikakusaidia nini kama sio kuharibu pia kisaikolojia? Na hii, mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, kama hujui, baadhi ya wanaume ambao wamekuwa wakiangalia sana haya mambo ya ngono ngono kwenye mitandao, hao ndio inasemekana wanaongoza kwa kutokuwa na nguvu za kiume. Kwa hiyo jaribu kujiassess. Jaribu kujiassess leo na kuona je, wewe uko kwenye nafasi ipi. Kama uko na tabia hizi za kingono ngono tu, basi ni vyema ukaachana nazo ili uweze kuheshimika, lakini kuweza kuepukana na matatizo ambayo yanaweza kukukumba. Niishie hapo mpenzi mtazamaji wa Sheko TV. Kama ambavyo nimekuwa nikisema, nitakuwa nazungumzia mada mbalimbali kwa ufupi, lakini nikiamini kabisa kwamba wale ambao wananitazama watakuwa angalau wanaambulia kitu ambacho kinaweza kikawabadilisha katika maisha yao. Hii ni Sheko TV, maisha kwanza.